Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, na hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Bila shaka hivi karibuni kama utakuwa unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na video ambayo ilikuwa ikisambaa ikimwonyesha wanawake wawili ambao wamepakiwa na bodaboda, na eneo ilikuwa ni maeneo ya Kiembe Samaki, wakiwa wanaonyesha maungo yao wakati wakipakiwa kwenye bodaboda hiyo, na kulikuwa kuna bodaboda nyingine kwa nyuma yake alikuwa anajaribu kumpelekea mikono mwanamke huyo. Jeshi la polisi mkoa mjini limefanya msako na kuwakamata wadada wale ambao walikuwa wakisasambua nguo zao wakiwa kwenye bodaboda hiyo na kumshikilia bodaboda ambaye alikuwa akiendesha bodaboda ile, huku wengine ambao walikuwa wakifanya kitendo kile wakiendelea kufanyiwa msako. Leo hii kamanda polisi mkoa mjini Richard Tadea Mchomvu amezungumza na Ayo TV na kutuambia kwamba watu waliofanya tukio lile tayari wanashikilia kwa ajili ya uchunguzi, na pindi uchunguzi ukamilika taratibu zingine za kisheria zitaendelea, kama hapa anavyoanza kuzungumza.
Kama ambavyo nimesema, tuliona hiyo klipu, kwa hiyo tukafanya juhudi za kumtafuta huyo nani aliyekuwa anafanya matendo. Kwa hiyo tumefanikiwa kumpata kijana wa bodaboda anaitwa Mohamed Shaibu Mohamed, yeye ana miaka 35, Mshirazi na mkazi wa Magomeni, ambaye alikuwa siku ile anaendesha pikipiki yenye namba za usajili Z 455 LN. Kijana huyu ndo alikuwa amewabeba hao mabinti. Anasema alikuwa amewatoa maeneo ya starehe anawapeleka kwao Shakani. Na baada ya kumpata huyu kijana tumefanikiwa kuwapata mabinti wenyewe ambao ni Asia Salum Juma miaka 23, Mdengereko na mkazi wa Shakani, na Sabrina Samuel Thomas miaka 21, Makonde na mkazi wa Shakani. Wote hao baada ya kuwapata tumewahoji na wamekiri kwamba ni kweli wao, hasa huyu Asia kwamba yeye ndo alikuwa amekaa nyuma ya ile pikipiki na walikuwa wamepakiwa wawili, na wao kwa kweli wanakiri kwamba walivua nguo zile wakitaka kuonyesha kwamba wapo. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa jamii ni kwamba kitendo hicho ni kitendo kibaya na kilileta taharuki kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba vitendo vya hovyo namna hivi vikifanyika katika nchi ya Tanzania eneo lolote, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wanaofanya. Hao tumewakamata kwa kosa hilo la kuleta taharuki katika jamii, lakini na kujiweka uchi katika jamii. Lakini wale waliopiga video ile na kuirusha nao tunawatafuta, tutawapata. Nao pia tutawachukulia hatua za kisheria. Lakini na huyu bodaboda kupakia watu mwendo mkali, watu wawili hawana kofia ngumu, nalo ni kosa. Kwa hiyo naye tunamshughulikia kisheria. Kwa hiyo wote walioshiriki katika hii sakata watashughulikiwa, na wananchi wajue kwamba serikali yao iko imara, inasimamia kanuni na taratibu, inasimamia maadili. Wao wanashangaa tu, na kama kawaida tu wanasema mimi bwana yule, hasa yule anasema mimi sikuwa na uhakika, sikujua kama anafanya hivyo. Kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukarudisha mikono nyuma ukavua nguo alafu ukasema ulikuwa hujui. Kwa hiyo wanasema kwa kujitetea, lakini kitu ambacho ni muhimu kwangu ni kwamba wamejutia na wameonyesha kwamba kitendo kile wamekilaani. Kwa hiyo hilo linaonyesha wameshaanza. Sasa niwatake madada wengine wenye tabia hizo waache, wataumia. Sheria ina msemeno, sheria ni kali, itawaumiza sheria. Lakini pia watapata aibu ya kudumu. Maana zile hazitafutika, zitabaki hivyo miaka yote. Ndio haya yanaonyesha jinsi gani ambavyo kuna mmomonyoko wa maadili, sio kwa mkoa Mjini Magharibi tu, yani katika jamii yetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo tujue kwamba tuna wajibu mkubwa wa Tanzania wote kwa ujumla, Wazanzibari, kuhakikisha kwamba tunarudisha maadili. Na hii nchi ya Tanzania inaheshimika kwa sababu ya maadili yake. Sasa tusipokuwa makini wote tukashirikiana, tutapoteza heshima ya nchi yetu.
Nilikuwa natoka klabu, nilikuwa nimekunywa sana. Nilichokuwa nafanya nilikuwa sijajua, ila nilikuwa naomba mnisamehe, sitorudia tena.
Ni sawa ulikuwa umeelewa, lakini ilikuwaje kwaje? Walikuwa wanakutaka ndio maana ikawa vile, au wewe mwenyewe tuliamua kufanya vile?
Hapana, alikuwa wanitaki.
Na huwa kila ukilewa ndo hali inakuwa vile.
Ilitokea tu siku ile.
Kauli yako kwa jeshi la polisi lakini na Tanzania baada ya kuzua ile taharuki. Omba radhi.
Mimi nilichokuwa naomba wanisamehe, sitorudia tena.
Na ulikuwa unajua kama wale wanakurekodi au hukuwa unajua kama wanarekodiwa?
Mimi nilikuwa naona tu, lakini nilikuwa sijajua kinachofanyika kitu gani.
Baadaye lakini uliona hizo video na ulipokeaje?
Hamna, tumeona jana, nilipokea vibaya.
Na wewe?
Na upande wa familia labda kuna ujumbe wote umepokea kutoka kwa familia baada ya kuona zile video?
Sijajua vipi.
Nini wito wako kwa wadada wenzako ambao wanatumia starehe lakini baadaye hufanya vitu ambavyo vinaleta taharuki na uvunjifu wa amani?
Wito wako ni upi kwa wadada ambao wanafanya matukio kama haya? Unawashauri nini? Unawashauri.
Na washauri wenzangu, tukio lilofanyika juzi lile nililolifanya mimi naomba wasirudie tena kulifanya, tuachane nalo.
Anaitwa Mohamed Shaibu, ni nakaa Magomeni. Mimi ni bodaboda kama watu wengine na anachukua abiria kupeleka sehemu zao wanazotaka. Kwa maana hiyo mimi katika swali la kurekodiwa na kuvua nguo nilikuwa sielewi, kwa sababu nilikuwa nawania barabara kuelekea safari yangu. Kwa hiyo ukigeuka unaweza kupata ajali. Naona? Kwa maana hiyo mimi tokeo lile la kuchukuliwa kamera na watu kuvua nguo nyuma, mimi nilikuwa siwezi kujua kama alifanya ile tokeo, lakini baada ya kushaona kwenye hizi simu ndio nashuhudia kwamba lile tokeo linatokea na kweli, na wale watu nawachukua kweli, nachukua na kuwapeleka kwa kila Ijumaa. Wateja hao kila siku, siwezi kuficha kwa hilo, ni wateja kwa kila siku. Lakini juzi ndio tena waliteleza ndio akafika kufika. Sio kwamba ndio ni kwa bahati mbaya kama ndio leo ni siku moja au vipi, ni miaka sasa. Kama tokeo kama hili ni tabia kweli, si tabia mzuri. Kwa hiyo nawapa onyo kwa wenzangu kama hili sio tabia mzuri. Lakini sasa unapochukuliwa huwezi kujua kama litakutokezea tatizo kama hili. Wewe kishalipwa itabidi upelekwe sehemu husika tu.